Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo wikendi. Na basi tuelekee nchi jirani ya Somalia ambako kwa mara ya kwanza ndege ilitua nyakati za usiku nchini humo zaidi ya miongo miwili tangu misukosuko ya amani kukumba taifa hilo. Hamza Yusuf ana taarifa hiyo.
Uwanja wa kimataifa wa Aden Adde mjini Mogadishu. Ndege ya kwanza inatua usiku majira ya saa 2:10 baada ya serikali ya Somalia kutoa kibali kwa idara husika. Ndege hiyo iliyobeba mzigo na zaidi ya watu 100 ilipokelewa na waziri wa uchukuzi nchini Somalia, Mohamed Salat Omar.
Airboortka ilaa iyo 10-ka habeenimo.
Tutafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha uwanja huu wa kimataifa utakuwa kama mataifa yaliyostawi.
Marka insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya.
Fahim Ibrahim ni miongoni mwa mahujaji waliotoka mjini Mecca nchini Saudi Arabia kwa kuhiji. Uso wake unaashiria furaha tele.
Ku faraxsanahay dadka ugu horreeyay maanta 20 sano.
Siamini macho yangu. Hii inadhihirisha uhai wa Somalia unafufuka. Nashukuru serikali ya Rais Farmajo.
I am not expected so good operation in the night time. Edge lights very good, very bright. Of course, it will be better in the future to have at least VOR or maybe ILS, but at least now it's acceptable.
Ni habari njema kwa mamilioni ya wasafiri waliolazimika kusafiri mchana pekee. Wazo la kusafiri usiku limesalia tu ndoto tangu serikali ya Siad Barre kusambaratika, lakini sasa ndoto hiyo imetimia nchini Somalia. Hamza Yusuf, KTN leo Wikendi.